Hello, napenda tena kukualika katika siku nyingine ya mfululizo wa masomo yetu ya mwezi mzima ya kupambana dhidi ya umaskini. Kumbuka hii ni AWUUTV, Amazing Wake Up Universal Television. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pia na kukomenti. Kumbuka hili ni somo la 12 na lina kichwa kinachosema nenda popote pamoja na Mungu. Karibu kila tunachokifanya, jinsi tunavyoishi, kwenda, kunena na kutenda, kwa namna fulani kinachangia sehemu ndogo au kubwa katika kuleta ushindi au kushindwa katika mapambano yetu dhidi ya umaskini. Na kwa sababu hiyo tunapaswa kwenda pamoja na Mungu katika mapambano yote tunayoyafanya. Ikiwa ni kusoma, kufanya kazi, kulima, kula, kunywa, kuimba, ikiwa ni safari katika biashara, kutekeleza wajibu na majukumu yetu, kuhudumia familia zetu na kadhalika. Kwa hakika tumepaswa kwenda na Mungu. Ndiyo, tunapaswa kwenda na Mungu kwa sababu yeye atatufundisha kila wakati namna ya kutenda ili tufikie vilele vya ufanisi. Yeye atatuinua pale tunapoanguka, tunapochoka atatutia nguvu, tunapokata tamaa atatupatia matumaini mapya, nguvu na hali mpya pia. Yeye atatufundisha namna ya kuvipiga vita kwa uzuri hata tupate ushindi wa kuyakamilisha makusudi ya uwepo wetu hapa duniani. Atatufundisha ni wapi tunapaswa kukimbia, kuruka, kutembea au kupumzika pia. Na kwa sababu tumemfanya yeye kuwa kiongozi wetu, tumemweka mbele yetu, yeye ataleta ushindi kupitia kwetu kwa utukufu wa jina lake. Wakati ule Daudi anakwenda kumkabili Goliati, jitu kubwa, Daudi alikwenda pamoja na Mungu. Na kwa sababu hiyo, Mungu alimpa Daudi kushinda. Katika haya mapambano tunahitaji kumkabidhi Mungu vita zetu na kumwacha atangulie mbele yetu. Na kwa sababu hakuna nguvu ya kizuizi, mtu mharibifu wala adui ambaye ana uwezo na nguvu kama Mungu, vita yetu tutaishinda tunapokuwa tumemweka Mungu mbele. Ninaposema kwenda na Mungu, ninamaanisha kila hatua tunayokanyaga, tunakanyaga pamoja na yeye. Yaani, pale anapokanyaga ndipo na sisi tunafuata. Hivyo tunapoanza, tunapofanikiwa na tunapodumu kuwa na watu, vitu, mali, tunadumu tu kuwa na Mungu. Tunapolia na tunapofurahi, tunadumu kuwa na Mungu. Tunapopata ama kukosa, tunadumu kuwa na Mungu. Kwa hali zote, nyakati zote na vyovyote, tusimwache Mungu. Hebu twende na Mungu. Tunapokwenda na Mungu, tunahitaji kwenda katika mapenzi yake. Kumbuka, yeye anajua yote, anaelewa mwisho tangu mwanzo, ni mwenye nguvu zote, aliyeko kila mahali na kwa kila wakati pia. Hivyo tunahitaji kwenda katika mapenzi yake. Mapenzi yetu yanaweza yasiwe na usalama kwetu, japokuwa yanaweza kuonekana kuwa ni mema na yanayofaa sana wakati fulani. Mapenzi ya Mungu pekee ndiyo salama. Yeye ambaye hakosei hata mara moja, haitakuwa hasara kumsikiliza wala kufuata mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu ni makamilifu na kutembea katika hayo kutatupatia ushindi katika vita tunazopigana kila siku. Twende pamoja na Mungu. Tunahitaji kila wakati kuuliza ni yapi mapenzi ya Mungu, ndipo tupige hatua na kusonga mbele. Daudi alipopata taarifa kuwa Wafilisti wameteka nyara huko bondeni, Daudi alimuuliza Mungu kwamba awafuate au asiwafuate ili kuwapiga. Mungu akamwambia asiende, isipokuwa wakati ule atakaposikia kelele ya kwenda katika vilele vya Mifolsadi, ndipo atoke kwenda, na hapo atawapiga kwa kuwa Bwana atakwenda mbele yao. Basi Daudi akaisikia sauti ya Bwana na kufanya kulingana na neno la Bwana. Ndipo Bwana akampa ushindi mkuu sana na mataifa yote wakamhofia. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 17. Basi kama tunahitaji kushinda na kwa namna hiyo sifa na utukufu vimrudie Bwana katika vita hii, hatuhitaji tu kwenda kwa uzoefu wala kwa kujitegemea. Badala yake tunahitaji kwenda na Bwana. Bwana akienda pamoja na sisi tunashinda, lakini Bwana akituacha tunaweza kupigwa. Licha ya maandalizi mazuri tulionayo, silaha za hali ya juu, jeshi kubwa tulilo nalo upande wetu, basi tumkabidhi Bwana vita zetu na twende pamoja na yeye. Pasina kwenda na Bwana tunaweza kujikuta tunapoteza tu muda, pesa, nguvu, watu, ushawishi, mvuto, tunapoteza mambo mengi. Pamoja na Bwana tunashinda. Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni Paulo anauliza katika Warumi 8:31. Hivyo sio nguvu, mtu, kitu wala chochote kinachoweza kuuzuia mkono wa Mungu wa baraka juu yetu. Tukiwa na Mungu mambo yote yanawezekana.
Popote pale atakapotuagiza kwenda, kuna ushindi utakaolitukuza jina lake. Hivyo twende pamoja na Mungu, tena katika mapenzi ya Mungu. Basi usiishi kufanya mapenzi ya watu wala vitu wala mapenzi yako mwenyewe. Badala yake ishi kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.